Kitabu cha Mithali sura ile ya 4. Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 18 mpaka ule wa 19. Na namshukuru Mungu, asubuhi tulikuwa tunajifunza kuhusu haki na neno linaanzia hapo. Mithali 4:18 mpaka 19. Anasema bali njia
Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudie sisi sote kwa pamoja.
Haleluya.
Anasema bali njia
Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema njia yangu ni kama nuru ing'aayo.
Njia yangu ni kama nuru ing'aayo.
Sema tena njia yangu ni kama nuru ing'aayo hata mchana kamilifu.
Njia yangu ni kama nuru ing'aayo hata mchana kamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sikiliza, kuna maisha ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya watu wake. Na hapa anaonyesha ni aina gani ya maisha tumepewa katika Kristo Yesu. Mungu ametupatia haki, sasa tumekuwa wenye haki wake. Lakini kuna aina ya maisha, Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kuendelea katika maisha yetu ambako tunapaswa kuwa nao.
Haleluya.
Na neno la Mungu linasema moja kwa moja bila kuzunguka ya kwamba njia ya wenye haki. Njia ya watu gani?
Wenye haki.
Anasema ni kama nuru ing'aayo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na inazidi kung'aa hata mchana nini?
Mkamilifu.
Mkamilifu. Sema huo ndio ushuhuda wangu.
Huu ndio ushuhuda wangu.
Maisha yangu ni kuendelea, ni kustawi, ni kupanda juu.
Maisha yangu ni kuendelea, ni kustawi, ni kupanda juu.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana yake kama kabla ya kuokoka, kabla ya kumjua Yesu nilikuwa kiwango moja. Baada ya kumpata Yesu, nuru inatakiwa ing'ae zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kiwango changu inatakiwa kiongezeke zaidi. Natakiwa nitoke pale nilipo kuendelea mbele zaidi. Natakiwa nitoke pale nilipo kwenda juu zaidi. Anasema nuru ing'aayo. Njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sitakiwi nibaki vile nilivyokuwa. Hebu sema sitakiwi nibaki vile nilivyokuwa.
Sitakiwi nibaki vile nilivyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtu wa Mungu, leo inatakiwa iwe tofauti na jana. Leo inatakiwa iwe tofauti na kesho. Kwa sababu ameitwa katika maisha ya maongezeko. Ameitwa katika maisha ya kuendelea zaidi. Ameitwa katika maisha ya kustawi zaidi. Hajaitwa kudumaa. Sema sijaitwa kudumaa.
Sijaitwa kudumaa.
Na naposema kuendelea, maana yake kiroho changu, kimwili changu, vyote natakiwa kila siku nipige hatua na maendeleo yake yaonekane. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitabia natakiwa niwe mtu mzuri kadri siku zinavyoendelea, kwa sababu neno la Mungu linafanya kazi ndani yangu. Ninazidi kuwa mtu mwema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazidi kuwa mtu mpole zaidi, mtu mkarimu zaidi, mwenye upendo zaidi, mwenye furaha zaidi, kwa sababu neno la Mungu linafanya kazi katika maisha yangu.
Haleluya.
Kwa njia ya maisha yangu ni kama nuru. Kwa habari ya upendo inaendelea kuangaza siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema njia wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana kamilifu.
Kamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Kama uchumi wangu ulikuwa ni 5,000 kwa mwezi, baada ya kumpata Yesu sitakiwi kubaki pale, kwa sababu maisha mapya nimepokea, namna mpya nimepokea, kwa lazima niongezeke. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu limeamuru hivyo, lazima niongezeke, lazima nitoke utukufu hata utukufu, imani hata imani.
Utukufu. Imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nguvu hata nguvu.
Nguvu.
Nikibakia pale kuna kitu kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama nimebaki pale kuna kitu kiko sawa. Na kama Mkristo unaweza ukapima maendeleo yako siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, Ukaelewa kama kweli ninapiga hatua au nimebaki pale pale. Je, ninaendelea mbele au ninafanya mark time? Ninaenda juu au ninadidimia chini? Ndio Biblia inasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Enenda.
Maana wewe mwenyewe uwe msaishaji wa maisha yako. Uyaangalie maisha yako kwa namna vile unavyoangalia na uone ni nini. Je, siku zinavyoendelea ninafanana zaidi na Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 84 mstari ule wa 5 hadi wa 7.
Haleluya.
Nisikilize kwa makini, dakika 0 utasikia nimemaliza, alafu kama hujasikiliza utashangaa imekuwaje tumemaliza. Tumesema tuna ibada ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ile ya 84 mstari wa 5. Tuanzie mstari wa 5. Zaburi 84 mstari ule wa 5. Zaburi 84 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema heri ambaye
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako. Ukianzia mstari ule wa 4, anasema heri wakao nyumbani mwako wanakuhimidi daima.
Daima.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri ambaye nguvu zake zinatoka kwa nani?
Haleluya. Kwa
Kwako. Anasema na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Anasema wakipita kati ya bonde la vilio ulifanya kuwa nini?
chemichemi.
Chemchemi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mvua za vuli hulivika baraka.
Haleluya.
Anasema huendelea toka nguvu hata nguvu. Hebu sema huendelea.
Huendelea.
Ni wakina nani hao?
Sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanaokaa nyumbani mwa Bwana, wale ambao nguvu za Bwana, nguvu zao zinatoka kwa Bwana. Anasema huendelea nguvu hata nguvu. Sema ninaendelea nguvu hata nguvu.
Ninaendelea. Nguvu hata nguvu.
Mwambie jirani yako unapaswa uendelee.
Unapaswa uendelee.
Usisimame.
Usisimame.
Usibakie hapo hapo.
Usibakie hapo hapo.
Endelea.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako na njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu anayetajwa hapo ni mtu wa Mungu, ni mtu anayekaa nyumbani mwa Bwana, ni mtu anayekaa hekaluni mwa Bwana, na sisi ndio wahusika.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema sisi ndio wahusika.
Haleluya. Sisi ndio wahusika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema huu ndio ushuhuda wangu.
Huu ndio ushuhuda wangu.
Nguvu hata nguvu.
Nguvu hata nguvu.
Ninaendelea.
Ninaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, lazima iwepo tofauti.
Haleluya.
Tunaelewa ya kwamba kuna ufalme wa Mungu, si ndio?
Amen.
Na sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Tunafahamu hicho kitu.
Amen.
Lakini pia tunaelewa kuna ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nao una watu wake. Lakini watu wa Mungu wako katika ufalme wenye nguvu zaidi. Wako katika ufalme ulio bora zaidi. Wako katika ufalme ulio imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapasa wawe tofauti kuliko watu wengine wowote.
Haleluya.
Sema napaswa niwe tofauti kuliko watu wengine wowote.
Napaswa niwe tofauti kuliko watu wengine wote.
Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Katika mtaa wangu mimi ni nuru ya ulimwengu.
Haleluya.
Anasema mji hauwezi kusitilika ukiwepo katika mlima. Maana yake niko juu, lazima nionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lazima nionekane. Lazima watu wanione. Lazima niwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa lazima iwepo tofauti kati ya wana wa Mungu. Na neno la Mungu limemaliza kwa upande wake.
Neno limeshathibitika. Mungu amelifanya neno lake kuwa imara mbinguni, lakini katika ulimwengu wewe ndio unayelithibitisha na kulifanya neno liwe imara katika maisha yako. Na nimeanza kukuambia ya kwamba njia yako, Bwana Yesu asifiwe, Januari hii leo inatakiwa iwe tofauti na kesho.
Hallelujah.
Kesho inatakiwa iwe tofauti na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Uhakikishe unaendelea siku baada ya siku. Nani anataka kuendelea siku baada ya siku? Unajua katika maisha kuna watu wamedumaa. Ushawahi kuona nguruwe? Ushawahi kuona nguruwe waliodumaa? Unaweza kuambiwa wana miaka 6, lakini ukiangalia wanatia huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wanyama wanavyodumaa, wapo watu wamedumaa katika maisha. Na huu udumavu unaanzia rohoni, kwa sababu maisha ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna watu wamesimama katika maisha. Sasa swala sio nini kimekusimamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Swala ni unaposikia hili neno unataka kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unataka kupiga hatua, unataka kulithibitisha hili neno katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukirudi katika ile kitabu cha Mithali 4 mstari ule wa 19. Mithali 4 mstari ule wa 19. Mithali 4 mstari ule wa 19. Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema njia ya waovu.
Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umesikia vizuri? Anasema njia ya nini?
Ya waovu.
Waovu ni kama nini?
Giza.
Giza. Kwa wanaishi hawaelewi chochote. Ndio maana huwa wanaenda kupiga bao, kwa sababu haelewi ni nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni kama giza, hawaelewi ni nini kiwakwazacho. Ndio maana wanakamatana uchawi kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini njia ya wenye haki, sema njia yangu ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Njia yangu ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa, hata mchana mkamilifu.
Unajua unaposema mchana mkamilifu, maana yake ni utimilifu wa mwanga. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katika nyakati hizo ndio Biblia inasema utaona mataifa wanaijilia nuru yako, kwa sababu popote ulipo watu wanakuona. Nuru imekuwa kali sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu
Chochote kile unachokifanya kinakuwa tofauti kuliko wote. Kwa inawezekana mtu yuko Mtwara lakini ana habari zako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu nuru yako imeng'aa, imefika mchana mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema ninang'aa.
Ninang'aa.
Na mataifa wanaijia nuru yangu.
Na mataifa yanaijia nuru yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Uko hapa pamoja nami.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Uko hapa pamoja nami, piga gelegele hai. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzingatia, na leo tutaongea moja tu kwa sababu ya muda. Kuna mambo kadha wa kadha ya kuzingatia kwa sababu hivi vitu ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hivi vitu ni nini?
Ni kanuni.
Kanuni. Mara nyingi napenda kusema kwamba huu ulimwengu Mungu ameuseti kama mfumo. Kila kitu kinajitegemea. Ukipingana na mfumo inaeleweka matokeo utakayoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano nikuonyeshe tu, umewahi kuona jua linachomoza wapi? Mashariki, linazama wapi?
Magharibi.
Magharibi. Toka Adam mpaka leo hii wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ni kanuni limewekewa, limesimamishwa pale kwa kusudi hilo.
Bwana
Kwa vitu vingi katika maisha Mungu ameviweka kama jua. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Aidha upingane navyo au uangalie namna ambayo utafanya ili vifanye kwa faida yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa maisha haya yamejaa kanuni. Nitaishi vipi, nitafanya vipi na matokeo gani nitakuwa nayo, kila kitu kinaeleweka, hasa kwa mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Tunaanza sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Cha kwanza sema maarifa.
Maarifa.
Sema tena maarifa.
Maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya Kukosa maarifa.
Kukosa maarifa.
Maarifa ndio adui namba moja wa maendeleo. Ukitaka usiendelee, usijifunze kitu chochote. Bakia na zama zile za kwako. Utakuwa mtu wa kale vile vile, na mtu akikuona atajua tu wewe maisha yako ya kale. Kwa sababu vile ulivyo ni ufahamu ulionao, ni maarifa ulionao. Namna unavyoongea, namna unavyofanya, namna unavyoishi ni maarifa ulionayo. Na siku hadi siku maarifa yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema siku hadi siku.
Siku hadi siku.
Maarifa yanaongezeka.
Maarifa yanaongezeka.
Kwa ninachotakiwa kukifanya ni kupokea maarifa, kujifunza zaidi. Isipite siku sijajifunza. Lazima niongeze maarifa. Haya nayajua yamenifikisha hapa, lakini nitaka kwenda zaidi, lazima niongeze maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lazima niongezeke katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tena maarifa.
Maarifa.
Mwambie jirani yako maarifa ni muhimu.
Maarifa Ni muhimu.
Kaa mkao wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Kaa mkao wa kujifunza.
Hallelujah. Kadri unavyopata maarifa ndivyo unavyoendelea mbele. Hakuna watu wanaotia huruma katika dunia hii kama watu wasiojua, watu wasio na maarifa. Nasikiliza, kutojua jambo hakukupi haki. Kwa mfano, usipojua sheria, Bwana Yesu asifiwe, Ulifanya jambo kwa sababu hujui, hautahesabiwa kwamba hili sio kosa, ni kosa kwa sababu ulitakiwa ujue.
Hallelujah.
Ndivyo hivyo hivyo katika maisha. Ukifanya makosa kwa sababu hujui, bado ni kosa, na utashikiliwa kulingana na nini? Na hilo kosa. Watu wanatia huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, anasema kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Amen. Ngoja hapo. Anasema huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, anaongea kwa habari ya kanisa la Kolosai. Anasema sisi nasi tangu tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Anasema ili mjazwe. Sema nijazwe.
Nijazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwambie jirani yako ujazwe.
Ujazwe
maarifa ya mapenzi yake.
Mapenzi yake.
Na unaona neno ujazwe hapo sio, angeweza kusema ujae. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anaposema ujazwe, maana yake ni swala la mara kwa mara, sio swala la mara moja. Kiswahili tulifaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Anasema mjazwe, maana yake leo ujazwe, kesho ujazwe, kesho kutwa ujazwe. Ni jambo ambalo linatokea mara kwa mara.
Kwa sema dua yangu kwa ajili ya kanisa hili ni kwamba mjazwe maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nami naomba kwa ajili yako kwamba ujazwe maarifa ya mapenzi yake.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema nijazwe maarifa ya mapenzi yake.
Nijazwe maarifa ya mapenzi yake.
Sema tena nijazwe maarifa ya mapenzi yake.
Nijazwe maarifa ya mapenzi yake.
Anasema katika hekima yote na nini? Na ufahamu wote wa Roho.
Fahamu wa rohoni.
Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa na mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Unaona, matokeo ya kupata maarifa ni kwamba mtu anajitambua. Hebu sema anajitambua.
Anajitambua.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anaanza kuenenda kama ulivyo nini? Wajibu wake. Hebu sema wajibu wake.
Wajibu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hatutarajii kwa mfano mtoto akiwa mdogo wa miaka miwili mitatu unamkumbusha kufanyaje? Kupiga mswaki. Si ndio? Akiamka tu asubuhi, mwambie kapige mswaki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa sababu bado hana maarifa sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Akifika form 2 unamkumbusha kupiga mswaki. Unasema una mzigo wa milele hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haitakiwi kuwa hivyo. Anasema huyu mtu ajazwe maarifa ya mapenzi yake, ili kanisa lijazwe maarifa ya mapenzi yake, lienende kama nini? Ulivyo wajibu wake. Nina wajibu kwa Mungu. Hebu sema nina wajibu kwa Mungu.
Nina wajibu kwa Mungu.
Na kwa sababu sielewi, labda ndio maana sitimizi wajibu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maarifa yanakupa kujitambua, yanakupa kuelewa wajibu wako kwa Mungu.
Hallelujah.
Neno la Mungu limesema hivi, wajibu wangu ni upi? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Anasema mkimpendeza kabisa na kuzaa matunda. Neno kuzaa matunda pale linakuwa na kuwa na matokeo katika kila kazi njema. Hebu sema matokeo katika kila kazi njema.
Matokeo katika kila kazi njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema naye atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji mengi, uzao matunda kwa majira yake, na kila alitendalo litafanyaje? Litafanikiwa.
Litafanikiwa.
Huyu mtu kwa sababu gani? Analitafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ametambua ya kwamba Mungu amelitoa neno lake. Sasa wajibu wake ni kulitafakari hilo neno. Kwa hiyo anapolitafakari ile neno anakuwa na matokeo katika kila kazi njema.
Njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Mungu amefanya wajibu wake, amefanya sehemu yake. Sasa na mimi sehemu yangu, nitajuaje sehemu yangu? Ndio maana umuhimu wa maarifa. Hebu sema umuhimu wa maarifa.
Umuhimu wa maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanipa kujitambua. Hebu sema unanipa kujitambua.
Unanipa kujitambua.
Sasa ninajua ya kwamba pamoja Mungu ni mlinzi wangu, lakini natakiwa kila mara niwe na ushirika naye, niwe naomba, niwe nasoma neno lake. Ni maarifa hayo yamenipa kujua yale ambayo napaswa kufanya mimi kwa sehemu yangu ili niwe na matokeo yangu. Sasa ninaelewa ya kwamba Mungu amenibariki kwa baraka zote za roho. Naelewa kwamba Mungu amenipa vyote, lakini neno la Mungu linanifundisha kwa habari ya kutoa. Kwa hiyo ninatoa kwa imani na malango yanazidi kufunguka kwa ajili yangu. Ni wajibu wangu, ni maarifa ambayo natakiwa niwe nayo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, mikwamo mingi ya watu inatokana kwa sababu hawaelewi wajibu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wamekuwa wavivu, wanamsubiria Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wamekuwa wavivu, hawajui nini cha kufanya. Sema nakataa uvivu.
Nakataa uvivu.
Sikiliza, Mungu alisema kwa sababu umeyakataa maarifa na mimi nimekukataa usiwe nini? Kuhani wangu. Anasema kwa sababu umekataa maarifa, mimi siwezi kufanya kazi na mtu mbumbumbu. Kwa sababu umekataa maarifa na mimi nimekukataa usiwe kuhani wangu.
Sema nayapokea maarifa.
Ninayapokea maarifa.
Oh, sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ufahamu wangu unafunguka na ninapokea maarifa.
Ufahamu wangu unafunguka na ninapokea maarifa.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Kwa unawekeza katika kujifunza. Siku isipite hujajifunza neno la Mungu, kwa sababu wewe hutegemei riziki, haufugi majini, hautegemei chochote, unategemea nini? Mungu. Sasa usipothibitisha njia yako katika neno la Mungu utakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Mwambie jirani yako usilete mchezo mchezo.
Bwana Yesu asifiwe. Usilete mchezo mchezo.
Maisha hayana huruma.
Maisha hayana huruma.
Ulimwengu hauna huruma.
Ulimwengu hauna huruma.
Usiposimama mwenyewe.
Usiposimama mwenyewe.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ninasimama katika nafasi yangu, ninatambua wajibu wangu. Mungu anasema ulitafakari ile neno mchana usiku. Kwa kila siku nina nafasi ya kujifunza neno, nina nafasi ya kusoma neno, nina nafasi ya kuomba. Kwa sababu nini? Ndio maarifa nilionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaniona mimi hapa?
Amen.
Ujasiri wangu huu kujua, ambapo unaweza kusema labda najua neno, lakini ni kwa sababu ya Bwana, ni kwa sababu ya ule muda ambao ninakaa ninajifunza neno la Mungu, ninaomba kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba kwa ajili yangu, naomba kwa ule muda ndio unaoleta tofauti katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Ndio unaonipa uwezo wa kufanya chochote kile na kikafanikiwa kwa sababu ya ule muda, kwa sababu ya ile namna. Sema nayapenda maarifa.
Ninayapenda maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Rudia tena, sema ninayapenda maarifa.
Ninayapenda maarifa.
Come on, mwangalie jirani yako mwambie unayapenda maarifa au unachukia kujifunza?
Unayapenda maarifa au unachukia kujifunza?
Tuangalie neno la Mungu tena mstari. Twende kitabu kile cha Mithali. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa mioyo ya watu hao inafunguka kulisikia neno lako na fahamu zao zinapokea neno lako. Rana masukataka. Mithali 24 mstari ule wa 5. Mungu akusaidie uelewe. Mithali 24 mstari ule wa 5. Anasema mtu mwenye hekima,
Mtu mwenye hekima ana nguvu. Naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo.
Oh, haleluya. Piga kigelegele kwa Yesu. Unajua ile mstari nimeusoma mara nyingi, lakini leo nilipokuwa nasoma ulikuwa tofauti. Kwa anasema mtu mwenye hekima, hebu sema mwenye hekima ana nguvu.
Mwenye hekima ana nguvu.
Hekima ni nguvu, si ndio? Alafu anasema sio mtu mwenye maarifa, mtu wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa mpira, maana hakuna mechi inamkosa, si ndio?
Amen.
Yule ni mtu wa siasa. Lakini huyu ni mtu wa nani?
Wa maarifa.
Wa maarifa. Hebu sema mtu wa maarifa.
Mtu wa maarifa.
Watu wa maarifa wako wapi hapa?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mtu wa maarifa ufanyeje?
Huongeza uwezo.
Maana yake kila wakati uwezo aliokuwa nao unaongezeka, kwa sababu yeye ni mtu wa kujifunza vitu, ni mtu wa kupokea maarifa ya namna ya kufanya mambo kila wakati. Kwa maisha yake ni ya tofauti, kila mara anaongezeka uwezo. Mtu wa nini?
Wa maarifa.
Sema mimi ni mtu wa maarifa.
Mimi ni mtu wa maarifa.
Kila mara ninajifunza.
Kila mara ninajifunza.
Ninajifunza kwa bidii.
Ninajifunza kwa bidii.
Kwa bidii.
Kwa bidii.
Sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Kujifunze kweli kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kila mara uwezo unaongezeka. Mantelege bai. Yale nilikuwa naweza kuyafanya jana, leo ninafanya kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na neno la Mungu anasema lolote leo utakalopata kulifanya katika nini?
Haleluya.
Chini ya jua lifanye kwa nini? Kwa nguvu. Kwa kila wakati nalifanya jambo kwa nguvu zaidi, kwa sababu mimi ni mtu wa maarifa.
Sema mimi ni mtu wa maarifa.
Mimi ni mtu wa maarifa.
Sema tena mimi ni mtu wa maarifa.
Mimi ni mtu wa maarifa.
Ni mtu wa kupokea maarifa.
Ni mtu wa kupokea maarifa.
Ni mtu wa kujifunza.
Ni mtu wa kujifunza.
Ni mtu wa kuyaangalia.
Ni mtu wa kuyaangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ninaongeza uwezo. Sema ninaongezeka.
Ninaongeza uwezo.
Kwa kadri ambavyo ninakaa katika maarifa, ninaongezeka.
Ninaongezeka. Kwa kadri ambavyo ninakaa katika maarifa, ninaongezeka.
Sikiliza, shetani sio factor. Ila shetani anawatesa watu wasio na maarifa. Mwambie jirani yako, yule mjinga ni mjanja kwa walio wajinga wa maarifa.
Yule mjinga ni mjanja kwa walio wajinga wa maarifa.
Kwa kama hujui, shetani wewe ni chakula chake. Hujui, atakushughulikia kweli kweli. Lakini ashukuriwe Mungu. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tukirudi kule Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Wakolosai sura ile ya kwanza. Oh, asante Roho Mtakatifu. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Mere mere kepakai. Anasema Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 10.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu,
Aha. Mkiwezeshwa.
mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona anasema mwenende kama ulivyo nini? Wajibu wenu.
Wajibu wenu.
Kwa hiyo nimekwambia cha kwanza, maarifa yanakupa kujitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yanakupa kuelewa wajibu wako, kuelewa nafasi yako. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Anasema na kuzaa matunda kwa kila kazi njema. Halafu aishia hapo. Anasema na kuzidi katika nini?
Maarifa ya Mungu.
Maarifa ya Mungu. Kwa hakuna utoshelevu wa maarifa. Kila mara maarifa lazima yafanyeje? Yaongezeke. Kwa hiyo anasema na kufanyeje?
Na kuzidi.
Na kuzidi. Mwambie jirani yako kuzidi.
Kuzidi.
Ushawahi kuona mtu anasema, ah bwana umezidi. Ushawahi kusikia hivyo? Umezidi. Ndio inavyotakiwa kwa habari ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Maana sio kwa namna ya kawaida, kwa ongezeko na kuendelea na kuendelea na tena na tena na tena, kuzidi katika maarifa ya kimungu. Alafu anasema mkiwezeshwa. Oh, asante Roho Bwana. Mkiwezeshwa kwa nini? Kwa uwezo wote.
Uwezo wote.
Sema kwa uwezo wote.
Kwa uwezo wote.
Kwa hiyo tumesema mtu wa maarifa huongeza nini? Uwezo.
Uwezo.
Ukasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Kwa maarifa yanapotokea, uwezesho unakuwepo, uwezo unakuwepo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kunakuwa na urahisi kwa sababu maarifa yamefanyaje?
Haleluya.
Yameongezeka. Unaweza ukafanya maisha yako yawe mepesi. Pokea maarifa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu
Yatafute maarifa. Kaa katika maarifa. Kuwa mtu wa maarifa. Yale unayoyajua yatabadilisha maisha yako. Na maarifa ya kwanza kuzidi yote ni maarifa ya neno la Mungu.
la Mungu.
Hebu sema maarifa ya neno la Mungu.
Maarifa ya neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tena maarifa ya neno la Mungu.
Maarifa ya neno la Mungu.
Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa nini? Wa njia zangu.
Wa njia zangu.
Maana nina uhakika na ninapoenda njia yangu ina mwanga, kwa sababu kila wakati ninasikia neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Nuru inaangaza katika njia yangu, hakuna cha kunizuia, hakuna cha kunikwaza, hakuna cha kunifanya nijikwae, kwa sababu ninaona ninapoelekea, ninaona ninapokanyaga, ni mwangaza.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza, tunaenda kuomba sasa, mstari ule wa 3. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema,
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema uweza wake wa uungu umenikirimia vitu vyote vipasavyo nini?
Uzima na utauwa.
Uzima na utauwa. Haleluya.
Haleluya.
Tunapenda kuusema huo mstari.
Amen.
Sema amenikirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Amenikirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Lakini haijatokea tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwa kufanyaje?
Haleluya. Kwa kumjua yeye.
Kwa kumjua. Unajua neno kumjua hapo limewekwa tu kwa Kiswahili ili uelewe, lakini neno hasa lilotakiwa lilikuwa ni kwa maarifa ya yeye aliyetuita. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kiingereza inasema knowledge by knowledge, by the knowledge, by the knowledge.
Haleluya.
Kwa hapa anasema kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kumjua kwamba Mungu jina lake ni Yehova.
Haleluya.
Kwa maarifa, kuelewa njia zake, kuelewa namna zake za utendaji kazi, kuelewa namna ambayo anataka katika maisha yetu. Anasema kwa kumjua yeye aliyetuita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa utauwa unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa vinaongezeka katika maisha yangu kadri ambavyo ninapokea maarifa kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Uzima na utauwa. Nakumbuka siku moja sitasahau, nilikuwa naongea na mtu habari za uzima na alikuwa na ugonjwa hakuniambia, lakini nikaanza kuelezea na wakati namfundisha utukufu wa Mungu kawa umekuwa mkubwa, kana kwamba nahudumu mbele ya watu wengi, ninaongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu na lile neno linakuja kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nampa maarifa ya Yesu Kristo. Ni nani? Kwa nini alikuja duniani? Alifanya nini? Alifanya nini kwa ajili yetu? Nilipomaliza akaniambia nimepona. Nikamwambia kwani ulikuwa unaumwa? Anasema nilikuwa na maumivu siku nyingi hapa, lakini ulipokuwa unaongea nilikuwa nasikia nafuu. Kadri unavyoongea unasikia nafuu. Sasa hizi umemaliza na mimi nimepona.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maarifa ya nani? Ya yeye aliyetuita katika wema wake na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Sema nitatafuta maarifa.
Nitatafuta maarifa.
Ndio maana tunakuja kanisani tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza njia za Mungu. Nikwambia mara nyingi Daudi alimfundisha mwanae Suleiman njia za Mungu. Akamwambia Suleiman, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, jifunze namna zake. Ukimtafuta ataonekana, ukimpuuza atakupuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kuna namna za Mungu lazima uzijue, ndio maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taratibu za kimungu ambazo lazima uzijue.
Haleluya.
Kuna kweli za Mungu lazima uzijue ili kuendelea kwako kusisimame. Kumbuka tunaongelea kuendelea. Sema utukufu hata utukufu.
Utukufu hata utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha ya utukufu hata utukufu.
Haleluya. Maisha ya utukufu hata utukufu.
Inawezekana mtu kuongezeka kila mara. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana mtu kwenda juu kila mara. Inawezekana mtu kufanya vizuri kila mara. Tena sio tu kufanya vizuri, kufanya vizuri zaidi ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha yangu kila siku yanakuwa mazuri zaidi ya jana, kwa sababu maarifa ya neno la Mungu.
Haleluya. Maisha yangu kila siku yanakuwa mazuri zaidi ya jana, kwa sababu maarifa ya neno la Mungu.
Mimi ni mtu wa maarifa.
Mimi ni mtu wa maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Paulo anasema ninawaweka katika mikono ya Mungu na neno la neema yake. Neno la neema yake. Hili ni neno la neema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anasema ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliofanya nini? Waliotakaswa. Hili neno linaweza likakubadilisha ukilipokea, ukilipuuza halina shida na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukilishikilia.
Haleluya.
Nilikwambia wiki iliyopita, Mungu ni wa kung'ang'aniwa.
Wow.
Lishikilie neno lake. Anasema shika uzima ule wa milele, lishikilie neno lake, lifanye kama linavyotaka kwa maarifa uliyopokea. Utaona matokeo katika maisha yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Daudi anasema nimekuwa kitu cha ajabu kwa wengi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Paulo anasema yatafakari haya, Ukae katika haya ili kuendelea kwako kuwe nini?
Hayo. Dhahiri.
Dhahiri. Kila mtu atajua wewe ni Mkristo. Kila mtu atajua wewe una Mungu ndani yako. Kila mtu atajua wewe ni wa tofauti.
Amen.
Hizi namna unazoonyesha hazipatikani kwingine kote ila kwa watu waliomjua Mungu haswa, na wewe ni mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hebu simama kwa miguu yako, nataka tuombe.
Hallelujah.
Parakatakabayasia. Malego brahaza kataka. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Ripreto soko takaya. Ratakabayase. Repakatakabaya. Reketo zakata. Ramasika tekebaya. Riketo zakata. Yala kabando soko bradaya. Tekeso paradosa. Ribredo zakanaya. Pakadura ya kuzidi katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize neno la Bwana kwa ajili yako. Sema ni wiki ya kuzidi katika maarifa.
Ni wiki ya kuzidi katika maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua ni January, nilikwambia kama kuna vitu kuweka sawa mwaka jana, Mungu amekupa nafasi ya kuviweka sawa. Kama eneo kufanya vizuri kwa Bwana au katika maisha, Mungu amekupa nafasi ya kufanya tena.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa maarifa yanakusaidia kufanya kwa usahihi.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Wiki hii tenga kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tenga muda wa kufanyaje? Wa kujifunza.
Kujifunza zaidi.
Una daftari ambao unaandikaga mafundisho hapa, si ndio? Amen.
Amen.
Kama una okay, labda ni mgeni ndio umekuja leo, kuna Rhapsody, unaweza ukaomba ukapewa Rhapsody ukasoma. Lakini cha msingi ni ukae utulie ujifunze. Fuatilia masomo ambayo tunajifunza ukiwa na Biblia yako, ukiwa na daftari lako.